Hey guys, have you seen that message ya Oga Obinna to Demu wa Facebook? Yani Oga Obinna amemwandikia Demu wa Facebook message. Yani let me tell you guys, kukuwa na mtu mwenye anakupenda, I think that is all you need in this world. Yani ukuwe na someone who is on your side. So Oga Obinna amemwandikia Demu wa Facebook message kubwa, watu wangu, amemwandikia like 10 paragraph, okay? Ni kama 4 full scaps. Yani amemwandikia message akimwambia kuwa he is very very happy kukuwa na Demu wa Facebook in the year 2024, na akamwambia kuwa ana hope year 2025 watakuwa pamoja and they will do better than year 2024. Amesema kuwa he is very proud kuona amekuwa akisupport the brand ya Demu wa Facebook from 7K subscribers now to hundred and thousands of followers, YouTube, TikTok, Facebook na pia Instagram. And akasema ile ukaribu amekuwa nayo na Demu wa Facebook, amesoma mambo mengi sana and amefeel pia yeye amegrow sana kupitia Demu wa Facebook. So pale Oga Obinna amejaribu kumuadvise kidogo Demu wa Facebook na pia ameongelesha mafans wa Demu wa Facebook wenye wanampenda na pia amejaribu kuongea about the haters. So Oga Obinna amempatia Demu wa Facebook
So, guys, nilikuwa nawaambia Oga Obinna amempatia Demu wa Facebook advice, akamwambia kuwa at the moment kuna watu wengi sana wenye wanamtukana na pia kuna watu wengi sana wenye wanampenda na pia kuna watu wengi sana wenye wanataka kupata ile uhusiano ama kukua karibu naye. So akawaambia for the haters, watu wenye wanamhate na wanamtukana, wale watu asiwaeke kwa roho yake, asiwaeke kwa akili yake, 'cause amesema kuwa the moment atawaweka kwa akili yake, ye mwenyewe atajiumiza na each and every time atakuwa ana feel roho yake ina bleed. Okay? Kwa wale watu wenye wanataka kukua karibu na yeye, akamwambia kuwa wale watu ajaribu kuangalia ni akina nani marafiki na ule mtu mwenye anataka kukua karibu na yeye ni kitu gani anataka kwa ule ukaribu wake na kati yake na Demu wa Facebook. So amemwambia aangalie, cause pia si marafiki wote wenye watakuwa karibu naye watakuwa wako pale na good intention, na si watu wengi si marafiki wengi watakuja pale wakitaka kumsupport. Wengi wanataka wapate ile fame, cause at least saa hizi Demu wa Facebook ana trend most of the time, yani nikiweka tu video yake hivi unapata video yake imetrend. So amemwambia akuwe very very careful about wale watu wenye wanataka kukua karibu na yeye. And for those people who love her, Oga Obinna amemwadvise Demu wa Facebook awapende pia wale watu wenye wanampenda, awapende pia, ajaribu kuprotect brand yake, cause the brand now it's big, but saa hizi iko na adui, iko na marafiki, iko na watu wenye wanampenda na well wishers. Na pia kuna kitu yenye amemwambia, amempatia advice nzuri sana, akamwambia akuwe very careful zile gift zenye anapewa na watu zisikuje kufanya abebwe tu hivi hivi, atajipata yani ameanguka. Amesema hao watu wenye unaona wanakupenda, just know it's for a time. Ni kwa wakati mdogo watakupenda na kuna time yenye utapata wameenda. And guys, Oga Obinna akiongea hivyo pia mimi nimechukulia na nikaona like guys, I don't know or you know, kuna time mtu kama Betty Kyallo alikuwa anajulikana sana, kuna time alikuwa anapendwa sana. Saa hizi kuna watu wengi sana wamekuja wako juu yake. Okay, tumeona macelebrity wengi wa Kenya kina Moya David. Moya David yani alipanda, yani kila mtu tu akimuona tu hivi ana feel this guy is doing something extraordinary, but siku hizi hata content hana. So Oga Obinna amemwambia Demu wa Facebook it's the high time akuwe careful, asikuwe so excited na zile gift, cause one day one time anaweza kuja azikose. And ameongea about the fan Oga Obinna amesema ameuliza mafans wa Demu wa Facebook, kama uko pale na unataka kumsupport, msupport kwa roho moja. Usimsupport ati na unataka kuchange life yake, ama unataka, yani si life yake, unataka kumchejia zile maisha zenye huwa anakaa. Demu wa Facebook guys, tu venye mnajuanga ni kienyeji, lakini watu saizi venye wameanza kumsupport, wamempatia ile love, kila mtu anataka akae venye yeye mwenyewe huwa anakaa. As in mimi niko na venye huwa nakaa, like sometimes even sikaangi na nguo, niko kwa nyumba yangu sikai na nguo, lakini watu wanataka kumuonyesha Demu wa Facebook. Sasa kama mi sikaangi na nguo, nimwambie usikae na nguo. Unaona ile kitu yenye mi nafanya, like Demu wa Facebook, si mnajua anapenda, kwetu tunasemanga uturama, yani anakaa kama amefungua miguu hivi, 180. So utapata watu wengi sana wanamwambia yeye kaa vizuri, mwanamke akaangi hivyo. Sasa wewe unamwambia hivyo, huyu ni demu, si ako na trouser, acha akae venye anataka. Sijui kula vizuri, sijui hufai kukoroga, hufai nini, hizo nini zenye umevaa, hizo nywele si mzuri. And watu wengine hata hawa understand kuwa Demu wa Facebook ashakuwa brand ambassador. Like zile anazitanga zile rocks zenye huwa anavaa, ile ni kampuni huwa anawaadvertisia, huwa ana advertise hiyo nywele. Hawajui ako kazi, lakini wanataka akae ile maisha ama akae ile life yenye wao wanataka. Ati yeye enda ushuke braids, ataenda kushuka aje braids na my friend, ile ni kazi, eh? Wale watu wamemlipa, Wamempatia pesa, wamempatia do, atakuaje brand ambassador na havai zile nywele zenye amewapromise? Pia nanyi sometimes mkuange na akili, na ndio Oga Obinna amesema wale watu wenye mnashinda kumuadvise, pia nyinyi sometimes itabidi mtumie hizi, kwa sababu hakuna venye mtu atakuwa brand ambassador wa kitu na analipwa. My friend, hata we mahali huko mtu akikulipa huku unaweka hiyo nywele, unaweka wig kwa kichwa, si utakuwa unaweka ulipwe, hata kama ikukarii vizuri, Utaeka. So mwacheni afanye kazi yake. So ameambia mafans wa Demu wa Facebook, tafadhalini mpatieni nafasi ajijenge, mpatieni nafasi apate ile, yani apate ile at least kukaa maisha yake, life yake. Kwa sasa mnamchejia maisha, mtaki akae kienyeji tena, akiacha kukaa kienyeji, akigeuka tena hamfurahii. Sijui usivae makeup, huyo makeup artist wako, hiyo dress sijui nini, ungevaa nini. Advisors sasa ni ma advisors wangapi Demu wa Facebook atasikiza? So that was the advice, okay? Hiyo ni advice ya Oga Obinna kwa fans wa Demu wa Facebook. Tafadhalini mpatieni nafasi, ah? Hata kama ni kuchange, achange tu pole pole, lakini si kumpush. Mnampush sana mpaka mnamharibia brand yake, Mpaka wanamharibia brand yake. Demu wa Facebook saizi ako ni brand kubwa, Ni brand kubwa, watu wengi wanampenda, watu wengi yani wanamwamini. Alafu nao watu wengine hapa ndio wanakuja kumpatia mapresha. And Oga Obinna pia amesema he's very very happy to see the change and development that Demu wa Facebook amemake in her life. Amesema kuwa yeye anampenda sana. Guys, mkisikiza kale kawimbo yenye Kenya ameweka kwa hiyo video, yani mtasikia raha. Amesema kuwa yani amefurahia sana kuwa na Demu wa Facebook. So watu wenye mnasemanga they are in love, tafadhalini, we are sorry, we are sorry, we are sorry, we are sorry. They are not in love. They are not in love. Ilikuwa kazi. Na Oga Obinna amestate pale akasema he's very very happy to work with Demu wa Facebook. Lakini kawimbo kenye kako pale nako kana confuse kidogo, yani mpaka mwenyewe huwezi elewa hii ni mapenzi ama ni content ama ni nini. Anyway guys, acheni niwaache, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.